Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bado tunaelezea mambo ya ndoa, ni mila, desturi, ni sheria ya Kiislamu.
Naam. Naam.
Unalipi Sheikh Musa leo?
Shukran Sheikh Mwakidudu. Mimi hapa kuna swala la fungate.
Naam.
Kwanza Sheikh Mwakidudu, hebu fungate, hebu ieleze hasa nini?
Mimi nilivyojua, nilivyoambiwa fungate sio kuambiwa, ni kitu kiko kwenye masomo.
Naam.
Fungate ni siku za yule bwana aliyeoa kukaa na mkewe, kumlazimu mkewe katika malazi.
Naam. Naam.
Kama ni bikra siku 7, kwa sababu ule ubikra wake aupitie aulainishe siku 7, ameruhusiwa na sheria.
Siku 7. Naam. Naam.
Lakini kama ni mke mkuu siku 3.
Siku 3.
Haya ni mambo sio mila, ni hadithi ya Mtume swalla sallam sahihi, na iko katika vitabu sahihi, kitabu cha Bukhari
Naam. Naam. Naam.
kwamba Mtume alielezea hivyo.
Naam.
Hivyo ndivyo inavyoelezeka. Naam, fungate ni hiyo, iko katika sheria, iko katika hadithi.
Hiyo fungate. Kwa hivyo iko katika sheria. Okay, kwa hivyo ni ukae pale kwa siku 7 kama mke ni bikra, angalau uweze kumbembeleza, kumliwaza, aone kwamba ameolewa.
Kumliwaza. Lakini mke mkuu kwa sababu ashazoea siku 3.
Siku 3. Sasa hii fungate mara nyingi, alafu huwa kuna kitu pale cha ambatana na hii fungate shekhe. Utamwona bwana harusi ameoa, lakini siku ya 3, lakini ana kofia hayanguki pale kwenye kichwa.
Naam.
Na kofia unajua ni suna ambayo inavaliwa masaa 24.
Naam.
Lakini huyu ukimwangalia alikuwa si mpenzi sana kofia. Je, hii swala la kofia nayo pale nayo pia ni sheria ama ni kwamba ni vitu ambavyo vimepangwa? Maana utasikia mtu avaa kofia kwa siku 7, siku 7 zikiisha ndio avae ile kofia. Hii nayo ni sheria ama nini?
Sisi tunajua kwamba kufinika kichwa mume, kuvaa kofia, kilemba ni sunna ya Mtume swalla sallam.
Naam. Naam.
Lakini masala hii siku za fungate haijaja kwamba sunna ya kuvaa siku za fungate.
Naam.
Lakini mimi nilipouliza wakubwa wakaniitikia, wakanijibu ya kwamba fungate ile kofia kufungamana na siku 7 za fungate ni kwamba huyu bwana ndiye anayevaa kofia na isimponyoke.
Naam. Naam.
Kwa nini? Kwa sababu huyu ameozeshwa mke, na wakati alipoozeshwa siku ile ya ndoa alikuwa ni mfalme.
Naam. Naam.
Ule ufalme wake ya kwamba amekuwa mfalme, anavishwa taji, taji la ufalme ndio ile kofia sasa.
Naam. Ndio kofia.
Kwa hivyo anaambiwa siku 7 hizi za fungate wewe usiangushe hii.
Naam.
Lakini sasa utashangaa baada ya siku 7 havai kofia yule bwana.
Naam. Ameangusha.
Sasa mimi ninaongeza hapa kusema, mbona kama ni hikma hiyo wazazi wetu ni nzuri, lakini kwa nini huyu asiambiwe kwa hivyo wewe fungate yako iendelee kuanzia sasa, ili ya siku 7 ikiisha umeanza zamu kwa wake zako, lakini kofia isianguke milele.
Naam. Naam.
Umekuwa taji la milele wewe, na kama ilikuwa huswali uswali milele sasa, una adabu za Kiislamu milele, kwa hivyo umekuwa mfalme milele, lakini unaiangusha baada ya siku 7.
Naam. Naam.
Hapa mimi ndio sikupaelewa vizuri.
Kwa hivyo pia Sheikh Mwakidudu, naona una kama unaelezea kwamba wakati bwana harusi ameoa na bibi harusi ameolewa, bado wanahitaji mawaidha kule kwa nyumbani, ambapo ni wazazi labda wa huyu bwana aweze kuambia maneno kama haya, ingawaje best man kama tulivyosema yule Chandama kwamba we mdini pia haya pia naye yanamhusu.
Naam. Naam. Yanamuhusu pia, aifuatilie ndoa ya mwenzake, na wazazi ndio zaidi kuilinda ile ndoa, kwamba je, mwaenda vipi?
Na hawa wazazi pia wafuatilie ndoa ndio zaidi. Okay.
Mama je, bwana wako yuwaswali?
Naam.
Usiwe hivyo.
Naam.
Bwana je, bibi yako mbona nasikia makelele kila wakati, kuna nini? Usiwe hivi.
Naam.
Ndoa ufuatiliwa, ulelewa ili ndoa iwe nzuri.
Kwa hivyo unasema yale makelele pale na nyumba pia sababishwa kutofuatiliwa ile ndoa.
Kutofuatiliwa, ndoa lazima ifuatiliwe, wazazi wafuatilie zile ndoa.
Manake pale ofisini utapata kwamba Sheikh Mwakidudu, ile ofisi yetu mimi na wewe tumeozesha ndoa mwezi wa mwaka huu tufanye mwaka 2024 mwezi wa 4, lakini kufikia mwezi wa 7 bibi harusi waja ambaye ana kesi anasema kwamba nyumba yetu ina kelele, hatuelewani, mimi nilivyoolewa tu baada ya wiki ya pili, wiki ya tatu tukawa tunaanza kugombana.
Ana kesi.
Ukimuuliza sababu nini, anakuambia huyo bwana ni mtu ambaye yuenda zake akija kuchelewa nyumbani. Sasa mimi ukimuuliza ni mkali, simu yake yeye na simu tu. Sasa mambo kama hayo inamaanisha kwamba wazazi wawili wafuatilie hizo, ama wazazi wanne na wale mashahidi na wale majandama wawili wale.
Wafuatilie, kabisa, kwa sababu ukiangalia ndoa tunazoozesha, msichana miaka 23, barobaro na miaka 24, wote ni matodla zawa, wote watoto wadogo hawajielewi.
Naam. Kweli. Kweli. Kabisa kabisa. Naam.
Kwa hivyo ndoa yao mpaka Ifuatiliwe.
Iko mikononi mwa watu wazima.
Wameonana hawa Wameonana hawa, sijui ni kwenye mitandao, sijui ni wapi, wakatamaniana, wakaona tuoane. Lakini utaona kila mmoja atakapokidhi haja zake, baada ya mwezi kila mmoja mateke mngumi.
Amwona mwenzake yani takataka.
Sasa mpaka hizi ndoa zifuatiliwe, zilelewe, ili zidumu.
Na pia utamwona nikiongeza hili swala hili ni kwamba utamwona yule baba wa bibi harusi wakati ameozeshwa na watu sasa, ndipo wamekuwa maharusi mpaka harusi sasa, ndipo ule ugeni pia umeondoka. Lakini akisikia mzozo huyu babake bwana harusi, ni kwamba hataki kujua kwa nini huyu mwanangu anagombana huyu mkewe, hataki kujua, yuashika njia yuenda zake, Na anasema mimi nimeacha kiloko nyumbani, sijui huyo atamuua au mtoto wa watu wala vipi, inakuwa ni makosa.
Aenda zake, makosa. Makosa, makosa, ndoa lazima ifuatiliwe.
Kwa hivyo ndio nifuatiliwe. Okay, so doctor.
Inshallah.